Tupe na Jeremia hapa, shabiki wa Young Africans, mara baada ya mpira kutamatika, mpira wa mkondo wa kwanza wa klabu bingwa Afrika Young Africans dhidi ya Wiliete ya pale Angola. Young Africans kuondoka na ushindi mnono wa bao 3-0. Mambo vipi kaka?
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Poa.
Niko poa kabisa.
Unajisikiaje Young Africans kuondoka na ushindi?
Na furaha zaidi, timu yangu imenifurahisha sana. Yeah.
Kwa dakika 90 ambavyo wewe umezitazama, umeziona ni za namna gani tena hasa kwa upande wa timu yako ya Young Africans?
Kwa kweli kwanza nimpongeze kocha Romain Folz kwa sababu wengi hawamwamini, lakini ameonyesha kwamba kuna kitu. Kocha wetu afanyi sub kwa ajili ya kufurahisha mashabiki. Anafanya sub ya ufundi na anafanya sub ambayo inasaidia, inakuja kusaidia timu yake. Yeah.
Umesema Romain Folz wengi hawamuamini. Kwa nini umetumia kauli ya wengi hawamuamini? Nini ambacho wewe umekibaini? Wewe ukiwa na mashabiki wenzio, nini ambacho unajua mpaka unasema hawamuamini?
Hawamwamini kwa sababu hawajawahi kumuona kwenye timu kubwa, hawajawahi kumuona na timu kubwa kama Young Africans, anaongoza na anakuwa anasimama kama kocha mkuu. Kwa wengi hawajawahi kumwamini kwa sababu hawajawahi kumuona kwenye timu zingine na hawajawahi kumuona akiwa na timu kubwa. Sasa amekuja Young Africans, amekuja kuonyesha. Hata kwenye dabi wengi wao walimwamini Fadlu Davids, lakini alikuja akasurprise sana Simba Sport Club. Sasa hata leo haikuwa maajabu sana kuonyesha uwezo wake na kuonyesha ufundi wake katika sabu anazozifanya.
Unamzungumzia sana Romain Folz, nataka tumzungumzie huyo huyo kocha wa Young Africans. Romain Folz, kwa ulivyomwangalia katika mechi za hivi karibuni, nini ambacho umebaini? Ni mbinu za Romain Folz zinatumika kwa Young Africans ama ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja?
Yeah, Romain Folz ana uwezo mkubwa sana na ana wachezaji pia wazuri ambao wanafanya kazi ile ambayo anaitaka yeye. Na pia sio kocha ambaye anamwamini mchezaji mmoja, anaamini kikosi chake chote kizima. Make wachezaji wake wote wazuri wapo kwenye klabu na yeye kocha pia ni mzuri. Sasa wachezaji ukiongeza na ile mbinu ambayo anatumia inakuja kusaidia timu sana ya Young Africans.
Ameshaonekana akicheza kimbinu Romain Folz katika mechi ambazo wewe umezitazama.
Yeah, anacheza kimbinu. Anacheza kimbinu na pia usipomuelewa anaweza akakusurprise. Hakuna mtu ambaye alimwamini Aziz Andabwile, lakini kutokana na yeye alivyomwamini kwenye mazoezi akaja akafanya kitu kikubwa sana. Sasa wengi waliona kwamba wanaamini kwamba makocha wakiwa makocha wakubwa na wakiwa makocha maarufu ndo wanakuja kusaidia timu na kuwa katika kiwango kizuri. Wakati unaweza ukamwamini kocha na ukisajili vizuri, kocha anakuja kuongeza mbinu yake kwenye klabu, inakuja kufanya vizuri zaidi.
Tumuongelee Edmund John na tuanzie kwanza na Azizi Andabwile ambaye amefunga goli la kwanza la Young Africans. Azizi Andabwile ni mchezaji ambaye ameaminika sana katika kikosi cha Romain Folz tokea mechi ya dabi mpaka mechi hii ya Wiliete Benguela ya CAF Champions League. Nini ambacho Romain Folz amekiona kwa Azizi Andabwile, na wewe kama shabiki wa Young Africans kipi ambacho unakiona kwa Azizi Andabwile toka apewe nafasi hiyo na Romain Folz?
Azizi Andabwile muite kwa jina lake la kipekee sana, Mwambalaswa. Mwambalaswa.
Mwambalaswa.
Andabwile Mwambalaswa ni mchezaji mzuri. Alisema ye mwenyewe alishawahi kusema kwamba akicheza namba 6 huwa ana enjoy sana, anafanya vizuri sana. Na Aziz Andabwile ukimfuatilia kipindi yupo club zingine huko, ni mchezaji aliyekuwa anafanya vizuri sana. Na pia usajili ulivyokuja kufanyika, wengi walidoubt kwamba wakasema Aziz Andabwile anafanya nini, wakina Moussa Balla Conte wamekuja kwenye club. Lakini Young Africans ni timu ambayo inatumia sana akili kubwa sana, na engineer ni mtu katili sana kwenye usajili. Sasa Aziz Andabwile ni mchezaji ambaye ana kitu na ni namba 6 ambaye tunamwamini atakuja kutusaidia mbele kwenye timu yetu ya taifa. Na pia ukija ukamwongelea Edmund John, kijana wa maajabu sana. Ni kijana anayefanya vizuri sana na anacheza vizuri sana. Ukiangalia alivyoingia, amebadilisha game yeye na Max Nzengeli. Anapiga touch ya kwanza, touch ya pili anaenda kufunga goli. Ni mchezaji ambaye amesababisha wachezaji wawili wamepata kadi ya njano. Kwa ni mchezaji ambaye anajua kunyumbulika na anaenda vizuri sana katika uchezaji wake. Kwa Young Africans Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana na kocha mwenyewe pia ni mzuri. Akiendelea kuwatumia wachezaji wa Young Africans watatupeleka mbali zaidi kutokana na hapa tulipo. Tutapiga hatua ambayo ni nzuri zaidi.
Tukimwangalia Dube Mpumelelo amekosa magoli kadhaa, lakini haikuwa ndio mwisho, lakini amemaliza kwa kusawazisha bao zuri na kuiongezea ushindi Young Africans katika mlima wa magoli. Dube kupoteza nafasi nyingi huenda kunaweza kuiteteresha Young Africans huko mbeleni, maana kwenye michuano ya kimataifa wanasema one mistake one goal. Ukipata nafasi moja basi hakikisha unaitumia vizuri. Nini ambacho unaweza ukamzungumzia Dube hasa kwenye mchezo huu?
Prince Mpumelelo Dube, smiling killer, ni muuaji anayetabasamu. Ni striker mzuri. Kipindi ametoka Azam Sports Club amejiunga na Young Africans, wengi wakasema ni majeruhi, hawezi kufanya chochote kwenye klabu yetu ya Young Africans. Lakini ni striker mzuri aliyekuja kutusurprise na kutuonyesha kwamba uwezo wake ni mkubwa sana. Kuwepo kwa Prince Mpumelelo Dube sio kwamba lazima score bao. Yaani sio kwamba striker lazima akiwepo pale lazima score bao. Akiwa pale anawapa wale mabeki wanajishughulisha. Wanamscan Dube, wanaacha wachezaji wengine.
Umetumia kauli wanamscan.
Wanamscan Dube, wanamwacha wachezaji wengine. Sasa Dube wanapojishughulisha na Prince Dube, kuna wachezaji wengine huku ambao wanaendelea kuja kusawazisha, kuonyesha kiwango ambao wana score bao. Sasa wewe unapokuwa unamscan Prince Dube, kuna Pacome Zouzoua, kuna Aziz Andabwile, kuna Max Mpia Nzengeli, kuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakafunga. Sasa Prince Dube anapokaa pale mbele anakuwa kuwasumbua wale. Akili yao anawaadaa, akili yao muda wote wanamfikiria Prince Dube, lakini mtu anayekuja kuua mechi na kumaliza mechi ni mtu mwingine. Kwa Prince Dube ni mchezaji mzuri na pia ni mchezaji ambaye hajakata tamaa na pia hakati tamaa. Kwa mpira yetu tunavyojua mpira siku zote, ni mchezaji ambaye amekosa nafasi karibia 6 na nafasi zingine amekosa nafasi za wazi, lakini anakuja kutumia nafasi zingine ambayo alitakiwa kutoa pasi, anakuja ana score yeye mwenyewe. Ni mchezaji ambaye tuliona hata baada ya kukosa nafasi nyingi hajatoka kwenye ubora wake na hajatoka nje ya mchezo. Ameendelea kucheza na akascore bao. Kwa ni mchezaji mzuri sana Prince Mpumelelo Dube.
Ukimtazama Dube ana uwezo wa kujiposesi hasa uwanjani, unamwonaje?
Prince Dube anajua mpira. Ni striker anayejua mpira. Na pia ni striker ambaye hasimami sehemu moja. Anazunguka kila kona, kila eneo utamkuta. Ukija kwenye assist utamkuta, ukija kwenye kuscore mabao utamkuta. Kwa Prince Dube, Mpumelelo Dube ni striker ambaye anajua kujiposition na anajua kucheza na mabeki na anajua pia kutoa assist. Yeah.
Tuangalie hesabu za Romain Folz katika kipindi cha pili. Wengine walikuwa wanaangalia, wanatazama kwa mashaka, wanasema Mzize anaenda bench, lakini Pacome naye anaenda bench. Wakawa wanaitazama sana kwa mashaka kwamba Romain Folz sabu zake hazitoleta mashiko yoyote kwa kuwa wanatoa ile safu ya ushambuliaji na anaingia Edmund John pamoja na Max Nzengeli. Wewe uliona nini kwa kocha Romain Folz hasa kwenye substitution zake?
Toka muda nilikaa na shabiki wa Simba Sports Club. Nikamwambia hii game inamhusu sana Edmund John na Offen Chikola. Lakini kocha akaja akamtoa Mohamed Doumbia, akaingia Edmund John na Max Nzengeli. Ni wachezaji ambao wamekuja kubadilisha mchezo, na pia kocha kafanya sabu ya nguvu, sabu yenye akili. Kafanya sabu nzuri sana kuja kubadilisha game. Maki waliona Mohamed Doumbia ni mtu anayesaidia timu na kusaidia timu kwamba wanacheza hapa vizuri, yeye anabeba timu kutoka chini kwenda juu. Lakini Edmund John amekuja kupiga touch ya kwanza ambayo nilishasema, touch ya kwanza, touch ya pili anaenda kufunga. Ni mchezaji mzuri ambaye amekuja kutusurprise. Sasa Yanga kwa kikosi tulichonacho, unaambiwa unatoa kisu unaweka panga. Unatoa kisu unaweka panga.
Unatoa kisu?
Yaani kikosi cha kwanza haifanani, haitofautiani na kikosi cha pili. Yaani wachezaji wote wanashabiana viwango, viwango vinakaribiana. Yaani ni wachezaji wazuri na tumepata kocha mzuri pia ambaye anafanya sub. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri sana, lakini usipojua kufanya sub, usipojua kuwatumia, unaweza ukawa na kikosi kibovu sana. Sasa Yanga ni kikosi kizuri na wachezaji wake ni wazuri, wanaweza kutupeleka kwenye nchi ya ahadi ambavyo tunategemea.
Asante, shukrani sana.
Shukrani sana.